3, 2, 1. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwanzo lilitumika kama pango la shughuli za kimila na utamaduni, na sasa fursa ya utalii inaonekana hapa na kutengenezwa kivutio cha utalii ambacho kitakuwa kivutio cha kwanza cha kasa katika mkoa wa Kusini Unguja. Ajira hapa 98% ni wazawa. Pia mradi huu utasaidia mapato ya kijiji na uhifadhi. Rais Samia anapongeza hatua hii ya kutumia rasilimali ambazo ziko katika eneo husika na kugeuzwa kuwa fursa.
Itumie sasa haya mapango kwa ajili ya kufanya vivutio vya utalii, kutengeneza ajira, kuchangia uchumi wa eneo letu, lakini uchumi wa nchi. Mimi nakupongeza sana mdogo wangu, sana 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 sana, na niwapongeze wote ambao wametuunga mkono upande huu. Wakati nakuja nimeona vihoteli hoteli, viloji viloji vingi vingi mpaka nafika huku. Wote nawapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya.
Huu ni moja ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika hapa visiwani Zanzibar katika kukuza sekta ya utalii nchini Tanzania. Na leo hii hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anakuja kufanya uzinduzi ama kuweka jiwe la msingi katika kuashiria mradi huu unazinduliwa. Mradi huu utakuwa ni moja ya vitu ambavyo vitachangia zaidi pato la taifa kwenye sekta ya utalii visiwani Zanzibar. Jamani, hawa ni kasa.
Ambalo leo hii umelizindua, ambalo limepewa jina la Salam Cave, ni moja katika sentiment kwa wananchi wa Kizimkazi. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana, na matumaini yao wameyaeleza na yanaonekana, na kwa sababu hiyo kwa kweli leo wamefurahi mno. Mheshimiwa Rais, baada ya hilo, shukrani hizo kwa
Uzinduzi huu uliofanyika leo ni sehemu ya miradi ambayo imezinduliwa katika tamasha la Kizimkazi ambalo kilele chake ni hapo kesho. Rais Samia anasema wazi, sasa tamasha hili ni la kitaifa na si la Kizimkazi pekee kama ilivyokuwa awali.
Ni letu. Tamasha limepokewa. Tamasha sasa litakuwa na jina la Kizimkazi Festival, lakini ni tamasha la kitaifa. Ni tamasha la kitaifa. Kwa hiyo ule ung'ang'anizi wetu, mie simo, mie nimeingizwa, mie nitolewa, mie a a. Mpo ndugu zangu? Mmenielewa? Hili tamasha sasa ni la kitaifa. Tamasha limekuwa haraka, limechukua kiwango cha tamasha la kimataifa. Kwa hili tamasha sasa litakuwa mikononi mwa taifa. Na kama alivyosema tayari utalii wameshakubali kuweka kwenye matamasha ya taifa hili. Kwa hiyo mambo yetu jamani, tujue kwa wanakamati waanzilishi la kwetu tulilianza, lakini sasa linatutoka, linakuwa linapanda ngazi ya juu. La kwetu sisi kubwa ni kutumia fursa hii kujijenga kiuchumi. Kutumia fursa hii kulinda tamaduni zetu, ni kutumia fursa hii kujenga vijiji vyetu hivi kwa na tamasha. Mpo ndugu zangu? Kazi Festival oye! Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, karibuni sana.
Pango la Salam Cave limekuwapo kwa zaidi ya miaka milioni na hapo mwanzo halikutumika kama fursa ya utalii, na sasa linaonyesha mwanga mzuri kwenye sekta ya utalii katika mkoa wa Kusini Unguja. Makrina Siovelwa, Kasri la Kikeke, Crown Media.